Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin as-sadiqil amin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika kudumisha furaha na kuzidi kutufungulia milango ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kuokoka katika maisha yetu ya hapa duniani na ya kesho katika barzakh, na tutakapofufuliwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ili kuhesabiwa. Mtume alayhi salatu wasalam alituwekea baada ya saumu ya Ramadhani kukamilika, mtu afunge siku 6 katika mwezi wa Shawwal, katika mwezi wa mfungo mosi. Baada ya Eidul Fitri kumalizika mwezi mosi Shawwal, siku zinazofuata mtu atakiwa afunge siku 6, aidha kwa kufuasanisha ama kwa kupumzika kisha afunge, lakini muhimu zipatikane siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Na bora kwetu sisi Shafiia ni kufuatisha baada tu ya siku ya Idi. Idi leo imemalizika, kesho yake inayofuata, yani mwezi pili, tarehe 2 Shawwal, uendelee kufunga 6 ya Shawwal. Mtume alayhi salatu wasalam alisema kuwa atakayefunga Ramadhani na akafuatisha siku 6 katika mwezi wa Shawwal huwa ni kama alifunga ad-dahra kullah. Tamko la ad-dahr hatuwezi kulifasiri kwa mwaka, kwa sababu mwaka waitwa am ama waitwa sana, lakini tamko la ad-dahr limekuja katika Qur'ani kwa kipindi kirefu kuliko mwaka. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu kilimpitia kipindi kirefu sana, huwezi kufasiri kwamba mwanadamu alipitiwa na mwaka. Kwa hivyo kana kama sama ad-dahra kulla, huwa ni kama aliyefunga milele. Atakayefunga Ramadhani akafuatisha na siku 6 katika Shawwal ni kama mtu aliyefunga milele. Hisabu wanaopiga kwamba 1 kwa 10, kwa hivyo Ramadhani 30 ni 300, yani 30 mara 10 ni 300 na 6 mara 10 ni 60. Kwa hivyo 360 ni hisabu ya mwaka. Hizo ni hisabu ya chini kulinganisha na fadhila zilizothubutu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe wajua kwamba siku moja Ramadhani ukifunga wapata thawabu za mtu aliyefunga siku 900, yani siku 900 mara 30. Hapo hujakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad akisema faradhi moja katika Ramadhani ni kama faradhi 70. Hapo hujakwenda inna anzalnahu fi lailatul qadri. Sasa ukichanganya maelezo kama hayo na ukifuatanisha na siku 6 katika Shawwal ukafunga, la sihi neno la Bwana Mtume Muhammad kusema kana kama sama dahra kulla, huwa ni kama alifunga milele na milele. Bimaana siyam, funga haina malipo ya hakika isipokuwa anayejua, yani malipo yake ya hakika hakuna anayejua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhimu ni tumalize Ramadhani ama tumemaliza Ramadhani, tusikose kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kuitekeleza saumu hiyo na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.